Naomba nitoe tena salamu zingine nyingi zilizotufikia kutoka kwa maaskofu wakuu ambao ni Watanzania wanaofanya kazi sehemu mbalimbali Tanzania. Tumetumiwa salamu na Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini New Zealand na visiwa vya huko, naye ameeleza mengi juu ya baba huyu, na kwa ufupi amesema kwamba anaungana na sisi sote na waumini wa Tanga kwa namna ya pekee. Kwa wakati huo huo anatambua kwamba Baba Banzi alifanya kazi vizuri sana, alikuwa na utume uliotukuka, mfano wa kuigwa na mengineyo mengi ambayo marehemu ameyaishi na kuyafundisha katika kipindi kirefu cha huduma yake ya kiroho, hasa kama baraza. Ametuma salamu zake za rambirambi na kusema tuko pamoja kwa kuondokewa na huyu mchungaji. Pia tuna salamu kutoka kwa kiongozi, kutoka kwa baraza mshikamano wa mabaraza ya maaskofu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, AMECEA, ambazo vile vile wameungana na sisi katika majonzi haya. Tunazo salamu rasmi pia kutoka kwa Baraza la Maaskofu la Malawi na vile vile kwa namna ya pekee pia kutoka kwa Askofu Martin Mtumba. Naomba pia pamoja na hizi zinatoka serikalini, lakini huyu aliyezileta amezileta kama muumini wa kanisa ambaye pia aliguswa na baba huyu kama moja wa wafuasi wa kanisa Katoliki. Anasema huyu ni mkuu wa majeshi Venance Mabeo. Amesema kwamba Baba Askofu alikuwa baba mwema kwa wanaye. Alibeba maumivu na shida za kila aliyemwendea kwa upole na upendo mwingi. Alikuwa na uvumilivu wa kipekee kwa waliomkosea na hata pale mambo yalipoonekana kumzidi katika utumishi wake. Ni baba aliyejali shida za watu, aliwasikiliza watu wote kwa upole na kwa mbalimbali. Anaendelea na wasifu mwingi. Ametuma rasmi pia rambirambi ambazo amekabidhi jimboni.